Waite baba, waambie mjomba kaja, kaja na bakora. Mwanangu, keti nikupakulie punje za busara, busara yangu itakayokusaidia katika safari yako ya maisha. Mwanangu, sijawahi kuona kaburi la mtu ambaye hakuoa wala kuolewa, ila nimeona makaburi mengi ya watu waliokufa kwa sababu ya misukosuko ya ndoa na mapenzi. Ndoa ni taasisi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu duniani. Hapa ndipo unapewa cheti kabla ya kukaa darasani na kufanya mtihani. Unajua ni kwa nini unapewa cheti cha ndoa kabla ya darasa? Je, ndoa zingefungwa upya, wanandoa wangerudiana au wangeamua vingine? Tena, wakati wa kufungishwa ndoa unalishwa kiapo cha kutomwacha mwenzio kwa mema na maovu, mazuri na mabaya, mazito na mepesi, maradhi na uzima. Mwanangu, usidanganywe na tabasamu tu, maana tabasamu linajua kuficha machozi. Siku zote chunguza zaidi ya kile kinachoonekana. Upendo wa kweli hujengwa, hauji tu bila kuwekewa msingi imara wa urafiki, uaminifu na msamaha, bila kusahau kuyakubali madhaifu ya mwenzio. Penzi hujikunja na kukauka. Mengine huwa ni mapenzi ambayo mimi huyaita mapenzi ya kifaurungu. Hapa ndipo huwa unasikia tamaa na utapeli. Siri ya mapenzi ni moyo na akili. Mtu jasiri hufanya uamuzi kwa akili, sio kwa moyo. Moyo usukume damu tu. Zingatia utu wako. Kamwe usijipoteze kwa ajili ya mapenzi. Kujipenda ndiyo hatua ya kwanza kabla ya kuamua kumpenda mtu mwingine. Mwanangu, kabla hujakubali ndoa, nisikilize kwa makini. Ndoa sio mchezo wa kitoto. Ndoa sio hadithi za vitabu. Ndoa sio majumba, pesa wala benzi. Ndoa sio visa vya mope wala hekaya za Abunuwasi. Ndoa sio uzima na afya. Ndoa sio mafumbo ya kufumba na kufumbua. Ndoa sio mafundo ya makungwi na somo. Ndoa sio ndoto za linacha. Ndoa ni bahari pana yenye mawimbi makali ambayo hutakiwi kuogelea pasi na kufikiria. Maji yake yana kina kirefu ambacho hakipimwi kwa mguu. Ni nani aliyewahi kuogelea hadi katikati ya bahari atueleze siri yake? Maana wengi tunaogelea ufukweni tukaridhika tu. Sijawahi kuona kaburi la mwanaume ambaye hakuoa, wala sijaona kaburi la mwanamke ambaye hakuolewa, ila makaburi ya waliovunjwa na ndoa yamejaa hadi ukingo. Kuwa makini sana mwanangu, maana hakuna bingwa wala shujaa katika mapenzi. Huu ni uwanja wa vita, vita kati ya uhalisia na matamanio ya moyo. Ni vita kati ya hisia na mwili pamoja na fikra na akili. Ndoa ni uwanja wa mapambano, ni shamba la kuvuna unachopanda, kuvumilia usichokipenda, kupenda usichokielewa, kupuuza kisichokudhuru, kukubali kisichokuumiza na kuendeleza kinachokuendeleza. Hekima na dua ni mbolea nzuri ya mavuno bora. Usifurahie tu pete kwenye kidole, maadamu pete ndiyo firimbi ya kwanza kuanza mtihani wa maisha ya ndoa. Wengi wanashindwa kumudu joto la madhaifu na mapungufu ya wenzao, wakazivua pete na kuzitupa, wakalivua pendo na kulitupa katika kaburi la sahau. Wengine huyumbishwa na mawimbi ya umbea wa kina rufufu wakashukia njiani. Wengine hushindwa kubeba viapo moyoni wakabatilisha uamuzi. Wanashindwa kuzingatia vigezo muhimu vya ndoa ambavyo ni heshima, upendo na la msingi, Mungu. Mwanangu, kabla ya kusema ndio, fikiria mara 7, mara 10, kwani safari hii si ya mguu mmoja. Ni safari ya maisha hadi pumzi ya mwisho. Mwanangu, ukihisi unashindwa na ndoa, basi jue kuwa ndio mwanzo unaanza ndoa. Makala haya yameandaliwa na nyonda wangu Adhia kutoka Bara Hindi. Asante sana producer Carlos Bienda na Kale Masaki the Great ndani ya The Great Exploit Studios.